Tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2019 tayari tumeshawasilisha mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania taarifa ya hali ya dawa za kulevya kwa mwaka 2018. Lakini kwa nini tumefanya hivyo? Hii inatokana na kwamba taarifa hii na uwasilishaji wake unatokana na kifungu cha 60 cha sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini, sheria namba 5 ya mwaka 2015. Lakini vile vile sheria hiyo ilifanyiwa pia marekebisho na ikawa sheria namba 15 ya mwaka 2017. Sasa tuseme katika kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya, mtakumbuka wote Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli wakati anafungua bunge jipya la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dodoma tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 2015, kwa kweli ilikuwa ni ahadi yake kwamba atashughulikia mitandao ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo wanaojihusisha na dawa za kulevya bila ajizi, na alisisitiza itakuwa ni mapambano thabiti. Lakini vile vile kwenye ilani yake ya uchaguzi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015, mapambano dhidi ya dawa za kulevya ilikuwa pia ni ajenda ya kipaumbele. Sasa katika kipindi cha mwaka 2018, na nyinyi mna uzoefu, tumekuwa tukitoa taarifa hii takriban kila mwaka. Sasa kipindi cha mwaka 2018 vyombo vya dola kwa kushirikiana na wananchi viliendelea kutekeleza agizo la Rais na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka huo wa 2015 na kuiwezesha nchi yetu kupata mafanikio makubwa ambayo yalidhihirisha na kujidhihirisha hata kimataifa. Sasa kwa mujibu wa shirika la kimataifa la kupambana na dawa za kulevya na uhalifu, Tanzania ilipunguza matumizi na uingizaji wa dawa za kulevya nchini na hasa aina ya heroin kwa asilimia 90. Kwa hiyo tunaona tulifanya kazi kubwa sana kufanya punguzo hilo kubwa kwa kiasi hicho. Lakini pamoja na jitihada zilizofanywa na serikali katika kupambana na dawa za kulevya, ndugu waandishi wa habari, ni budi tuwaambie kwamba bangi imeendelea kuwa ni tatizo kubwa hapa nchini. Naona tunapambana na hizo dawa zinazoingia, lakini zile zinazozalishwa ndani ya nchi bado imekuwa ni tatizo kubwa. Na katika kupambana na uzalishaji wa dawa za kulevya nchini na hasa bangi, tumegundua iko mikoa ambayo inaonekana kuathirika zaidi na kilimo cha bangi. Na nadhani kwa muktadha wa taarifa hii ni bora kuisoma mikoa hiyo na kuitaja ili wadau na Watanzania wote tuwe na uelewa wa pamoja kwa hiyo mikoa ambayo ndio inaongoza kwa matumizi na kilimo hasa cha bangi. Mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa Mara, mkoa wa Tanga, Morogoro, Arusha, Kagera pamoja na mkoa wa Ruvuma. Lakini vile vile mirungi nayo imeendelea kutumiwa na watu wa rika mbalimbali katika taifa letu. Na kwa kipindi cha mwaka 2018 unaona juhudi za vyombo vya dola kwa kushirikiana na wananchi ziliweza kufanya kazi nzuri ya ukamataji wa dawa aina mbalimbali ya dawa hizi za kulevya. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa 2018 tani 24.3 za bangi zikiwahusisha watuhumiwa 10,061 zilikamatwa na tani 8.97 za mirungi zikiwahusisha watuhumiwa 1186. Kwa juhudi hizo hizo kati ya serikali, wadau na wananchi na vyombo vya dola tuliweza kuzikamata na kuwakamata hao watuhumiwa. Lakini kwa mwaka huo huo wa 2018 cocaine kilo 8.9 na watuhumiwa 156 walikamatwa. Lakini ukamataji huo haukuishia hapo, tuliweza pia hata kwenye heroin kwa mwaka huu wa 2018 tuliweza kukamata kilo 16.94 Na watuhumiwa 744 waliweza kukamatwa. Kwa kweli ni juhudi kubwa ambayo ilifanywa na serikali, lakini kwa kweli na wadau, na tuwashukuru sana Watanzania wamekuwa wakishirikiana na vyombo vya dola na mamlaka bega kwa bega kuendelea na ukamataji kwa lengo tu la kuendelea kudhibiti biashara hii haramu ambayo inaharibu nguvu kazi ya taifa letu.